Mafunzo ya uvumbuzi, ujasiriamali na ujuzi maarufu Skies umekamilika baada ya miaka miwili ya kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi na wanabiashara zaidi ya 500 ambao wengi ni wanawake wanabiashara tena ambao ni chipukizi. Mradi huo ulio chini ya idara ya viwanda na ambao ulifadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia umesaidia wanafunzi na umewekeza shilingi milioni 500 kwa uvumbuzi kupitia mitaji na mafunzo. Wasimamizi wa mipango ama wa mpango huo wakizungumza wakati wa hafla ya kufungua rasmi jijini Nairobi, wameeleza kuwa mradi wa Skies ni nguzo kuu ya kukuza uchumi wa Kenya na taifa kwa jumla. Mradi huu umejikita na ruwaza ya mwaka 2030 na umesimamiwa kutekelezwa na E4 Impact na Spielberg.
Or released by the State Department and the private sector for building and strengthening ecosystem intermediaries. So within this project, we actually worked with 13 incubators and accelerators whose capacity was strengthened with the funding that came through to them. And they were able to build capacity of over 500 innovators coming from all over the country.
We've done our part in the short time that we've been there. We will not say that we have solved every problem, and that's why we are still talking to World Bank and other people, that this energy that we have created, this machine that we have created in terms of implementation in the last 2 years, I think it will be good to see how else we can power it, how else we need newer projects, we need more innovative projects, because our challenges, our problems are still very much with us.
As a country, we've seen fantastic lessons when we look at what incubators have done, accelerators, to come up with innovation, to come up with innovation in productivity, new products brought on board, to look at having operational efficiencies. All these things that have been developed are the stepping stone towards having the kind of private sector that not only gives prosperity to individuals, but also creates jobs.